Ona jana kuna mchezaji anasemekana kwamba ameibiwa airport. Simba amefanya umafia.
Viongozi waliopo ni watoto. Wangekuwa ni watu wazima hicho wasingekishangaa. Warudishe kumbukumbu. Mbuyu Twite walimpataje?
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye mastori ya michezo na leo tunaye mzee wetu, mmoja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia mwanachama wa muda mrefu kwelikweli wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia sijasahau ya kwamba ni baba wa msemaji wa wananchi Ali Kamwe, mzee Kamwe mwenyewe. Mzee, shikamoo bwana.
Marhaba bwana, mjambo?
Poa.
Niko poa, habari ya kazi?
Safi, wanakuambia kwamba mzee sasa hivi ni usajili. Unaona klabu yako imeshaanza mambo sasa hivi Simba Sports Club.
Ni kweli na nafuatilia sana ripoti za Simba, ninazifuatilia kuliko ripoti nyingine zozote. Nakumbuka miaka miwili iliyopita tulikuwa kwenye mateso, na tumekuwa kwenye mateso kwa sababu ya ujinga wetu. Tuliishi kwa mazoea, lakini baada ya kugundua kwamba tunaishi kwa mazoea, natumaini viongozi wamefunguka na sasa wameamua kupiga kazi. Natumaini watu wote wanaona, wapinzani wetu wanaona kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, japo havijawa rasmi, lakini pia naambiwaje, kiliokuwa chini ya kapeti kikitoka pia kinakuwa na mafanikio. Ndio hivyo, ndio.
Nadhani Simba msimu wa 2022 2023 ilifeli wapi? Ndio maana pia mkaweza kupoteza makombe takriban yote ya Tanzania pamoja na ya kimataifa ambayo mlikuwa mnashiriki.
Rejea kauli yangu niliyoongea sasa hivi, tuliishi kwa mazoea, tulijiona kwamba tumemaliza, lakini wakati sisi tulijiona tumemaliza, wenzetu wakaamua kupiga mwendo. Tumekurupuka sasa hivi, waliokuwa wamejiona nao wameshamaliza, sasa hivi naona watatafuta. Kwa hiyo kilichotuponza ilikuwa ni kuishi kwa mazoea, ambapo ndio asili ya Watanzania. Hicho kila kitu nakisemaga kila siku, Mtanzania waga akishapata siku moja anasahau kesho kwamba ipo. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa kwenye ile dimbwi la mafanikio ya miaka 4 mfululizo, tukajihisi kwamba tumeshaibeba nchi, hakuna mwingine wa kutuzidi. Kumbe wenzetu walikuwa wanatafuta njia za kutupita. Hatukufeli, bali waliokuja nyuma walijiandaa zaidi yetu, ndio sababu tukaanguka. Ndio maana yake.
Mzee, kama ukiangalia hizi harakati za usajili ambazo klabu yako imeshaanza kuzifanya, tumeona Onana ametambulishwa leo, lakini kuna majina ya wachezaji wengi pia ambayo inaelezwa ya kwamba Simba itaweza kukamilisha sajili zao. Hii unaionaje? Na ikiwa hivi tayari wameshaanza na wa kwanza?
Kwanza kabisa tusiishi kwa kufikiria, tumkubali aliyetambulishwa, sababu ndio tayari tunao. Tukiendelea kuishi kwa stori kwamba kuna ambao wameshasemwa, hizi bado zimebaki ni stori, lakini ninachokiomba hizi stori ziwe za kweli, na endapo stori zitakuwa ni za kweli, naona Simba itakuwa hamna watu wa kutushika mwaka huu. Tumefanya usajili, viongozi wamekaa, wamejitafakari, wanafanya usajili wenye mwelekeo, wenye akili na utakaokuwa na ushindani. Nina imani Super Cup tumekosa kabisa kwa huu usajili uliopo sasa hivi ambao uliokuwa tayari na unaosemwa. Super Cup tumefeli kabisa, ni nusu fainali, ndio maana yake. Yeah.
Tumeona jana kuna mchezaji anasemekana kwamba ameibiwa airport. Simba amefanya umafia.
Viongozi waliopo ni watoto, wangekuwa ni watu wazima hicho wasingekishangaa. Warudishe kumbukumbu. Mbuyu Twite walimpataje wenzetu ambao ndio wanaojaribu kulalamika kisirisiri? Jinsi walivyompata Mbuyu Twite ndivyo na sisi tumempata Fabrice Mboma. Hii ndio usajili wa Tanzania, haukwepeki. Mbona sisi tumemwacha Mkude? Sikuna wanaomtaka, walisubiri tumwache. Kwa hiyo hichi kitu watu wasishangae, ndio mpira ulivyo. Labda kama nyinyi mmezaliwa juzi hamjajua, haijaanza leo. Hichi ni kitu cha kawaida. Sasa wanaokiona sasa hivi wanaona kama ni kitu cha kushangaa, lakini vilikuwepo. Ukiondoa Mbuyu Twite wako huko nyuma, haya mambo yalishafanyika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Natumaini hata msemaji wetu, msemaji wa CAF Msemaji mwenye viwango anayepigwa vita na wasemaji watatu vijana amesema vijana watulie, hiji ni jambo la kawaida linalofanyika kwenye usajili wa Tanzania, wasione kwamba kitu cha ajabu. Fabrice Mboma tumemchukua, tutamtambulisha na wakiweza wakamtafuta zaidi ya Fabrice Ngoma.
Anapigwa vita na wasemaji watatu hao wa timu gani? Wanatokea upande upi? Kwa wananchi au kwa wanalambalamba?
Mimi na tabia moja, sisemi kwa kusema timu nyingine, bali ninatoa nahau. Wako wasemaji watatu wamejikusanya, vijana wakiongozwa na kaka yao mkubwa, wanaamua kutengeneza nani romance za kujifanya kwamba walikuwa hawajui kinachoendelea, lakini wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema ni wa Yanga, siwezi kusema ni wa Azamu au siwezi kusema ni wa nani, lakini wapo wasemaji watatu vijana smart wamekalia sasa kutengeneza siasa badala ya huu mpira.
Thank you ndani ya klabu ya Simba tumeziona mpaka sasa hivi kwa waliosalia ambao bado hatujaona kuambiwa thank you hapo Simba, unatamani bado ziendelee kutokea au unadhani hapo ndio mwisho?
Nikwambie kitu bwana mwandishi, mimi sio kocha, mimi sio kiongozi wa juu, mimi ni mshabiki. Napenda kuambia washabiki wenzangu, sisi tuwe na kazi hii, kuzomea na kushangilia. Kazi ya kutangaza thank you naomba tuwaachie viongozi. Kuna watu wanasema kwa nini Boko hajaachwa? Maana naona hilo swali liloniuliza unatafuta nifike huko. Kuna watu wanasema kwa nini Boko hajaachwa, lakini mkumbuke aliyemwambia Boko abaki ameingia darasani akasomea taaluma yake. Mimi mchonga chuma huku workshop Temeke, leo napiga vita kwamba Boko aondoke, Boko aondoke. Kwa vigezo gani nilivyo navyo? Sina vigezo. Kwa maana hiyo mimi ninakubali maamuzi ya uongozi, maamuzi ya kocha. Akisema walioko ndio thank you zimefika mwisho, mimi nashukuru Mungu. Wakisema thank you bado, mimi nashukuru Mungu. Ila tukutane uwanjani, ndipo atakapoleta majibu ya kusema kwa nini huyu kumpa thank you kampa huyu, na kwa nini ulimpa thank you kamwacha huyu. Matokeo yake ndio haya. Sababu sasa hivi tunaongea, lakini pakija kutokea mafanikio hutasikia tena watu wakisema. Unakumbuka juzi kati Kibu alikuwa ni adui wa Simba. Sasa hivi utasema kitu bila Kibu? Hiyo ndio kazi ya mshabiki. Mshabiki waga ariziki. Lakini mimi waga natembea na matokeo haya, kushindwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo hata kwenye maamuzi nawachia viongozi wenyewe ndio watakaoamua kwamba ni nani awepo, ni nani wasiwepo. Mimi kazi yangu ni kumjaji kwenye uwanja. Hiyo ndio maoni yangu. Bana.
Mzee, wapo ambao kidogo wanaweza wakashangazwa na hii. Mzee ni mwana Simba damu kweli kweli, lakini mtoto wake wa kumzaa ni mwana Yanga damu kweli kweli. Hapa kuna nini ambacho kimetokea hapa mzee wangu mpaka unakuwa different kati yako na mwanao?
Hili swali linaulizwa sana, hata nikiwa uwanjani nimeulizwa, nikiwa Mwanza kwenye Simba na Azamu, nimeulizwa nikiwa Mtwara kwenye Simba na Azamu. Nakumbuka mpaka waliniuliza kwanza kabla ya mechi na baada ya mechi, watu bado wanaendelea kushangaa. Mimi nimezaa watoto kidemokrasia, sawa? Kila mtoto ana maamuzi yake. Na katika watoto wangu 9, wa 9 amekuja karibuni, walikuwa 8, wa 9 kaingia karibuni. Na watoto watatu wote ni Yanga na wakiongozwa na kaka yao. Aliipenda mwenyewe. Nakumbuka mara ya kwanza nakwenda na Ali uwanjani, nilinunua jezi za Simba nikamvalisha. Ali alilia, akaikataa, akasema mimi siitaki jezi, nataka jezi ya Yanga. Kwa nini? Akaniambia nimeipenda jezi ya Yanga. Nikamwambia sawa. Kamlia jezi ya Yanga akavaa. Ali amekuwa ni Yanga tangu akiwa mtoto mpaka leo na uzima wake. Hakuna vinasaba vyovyote vya Ali na Simba, hakuna. Ali ana vinasaba vya Yanga kutoka kwenye damu yake. Sababu hata leo ukimuuliza mamake wa kumzaa Ali, sio Yanga, ni Simba. Lakini mamake mlezi ambaye ni yule pale Ni Yanga.
Ni Yanga.
Ni Yanga. Sasa kama yule alimshawishi siwezi jua. Kama alipenda mwenyewe siwezi kujua. Lakini mapenzi ya Yanga kwenye mapenzi ya Ali kwa Yanga ameyataka mwenyewe, na nilijaribu kumbadilisha kwa kila njia nikashindwa. Basi kwa hiyo na mwanangu Ali ni Yanga, na mwanangu Rehema ni Yanga, na mwanangu mwingine mdogo bado mdogo, lakini yeye tayari ameshaonyesha dalili sio kwangu, anamfuata kakake.
Anafuata kaka. Okay, ni kuna vitu ambavyo labda vinakukela Yanga anavyotupia, Ali anavyotupia madongo Simba kwenye utani ule hivi. Kuna vitu sometimes vinakuuma kwa huyu mtoto vipi bwana kwa hivi.
Bwana mwandishi, nataka nikueleze ukweli. Nendeni mkamwambie mwanangu Ali, yeye ndio apunguze jazba.
Na Simba.
Apunguze jazba na mimi. Mimi nabakia kubaki Simba na maamuzi yangu kwa Simba, na yeye abaki Yanga na maamuzi yake kwa Yanga. Yeye anataka akisema Yanga mimi nicheke, akisema Simba mimi nicheke. Lakini mimi nikisema Simba huaga mwanangu, nikisema Yanga huaga mwanangu anakasirika mpaka ananifuata inbox.
Anafuata inbox.
Ananifuata inbox, mzee hapo utaniari, mzee hapa hapana, unakosea. Nakosea vipi? Mimi siwezi kuiombea Yanga mema hata kama mwanangu yuko pale, lakini namwombea mwanangu mema aendelee kuwepo na kuiongoza Yanga. Lakini mimi nitakapoiombea Yanga mema ni kwamba nimekuwa Yanga.
Unaumia.
Naumia. Kwa nini nifanye kitu ambacho sikipendi? Mimi kiti hichi naweza nikachagua kitanzi, lakini nisichague rangi ya kijani. Kwa nini nisifie Yanga? Kwa hiyo mimi hakuna kitendo cha Ali anachokifanya Yanga mimi kikanifurahisha. Nasema kutoka rohoni, hakinifurahishi. Ila
Unafurahi tu kwa sababu ni kazi yake.
Mimi nafurahi kwa sababu ni kazi yake.
Ila anapokuja kuigusa Simba inakuuma.
Yaani hujanielewa. Vitendo anavyofanya Ali kwa Yanga ni kwa ajili ya Yanga. Na nafurahi anavyofanya kwa ajili ya Yanga. Lakini mimi kama mimi kutoka rohoni sifurahii Yanga inavyopiga hatua Simba inaanguka. Lazima niseme ukweli. Kwa nini niumize nafsi yangu? Siwezi kuumiza nafsi yangu. Niseme nampenda mwanangu anavyokuwa Yanga na anavyoiongoza Yanga. Sababu hata alipokuwa bingwa nilimpongeza kwa kuwa bingwa.
Akaitikia, asante baba, au akachuna.
Subiri basi. Nilimpongeza kuwa bingwa, nikampongeza kufika fainali ya kombe la Kafu, na nikamwambia nakutakia uongozi bora, umekuwa mfano wa viongozi wasemaji kwa mara ya kwanza. Lakini sikupenda mafanikio ya Yanga kwa alikofikia, sikupenda. Sijui umeelewa namaanisha nini.
Nimekuelewa.
Kwenye mapenzi ya mimi kama mimi sikupenda, lakini kwenye maendeleo ya mwanangu nilifurahi.
Ongeza mtoto sio Yanga.
Japo hakunijibu, lakini labda ni dharau au ni nini, au na yeye labda anachukia mimi ninavyoiponda Yanga. Ndio maana anasema yeye ndio apunguze jazba. Huu ni mpira na mpira sio ugomvi. Mpira sio ugomvi.
Mawasiliano na yako vipi ile mtu na mtoto wake? Sababu unaweza kukaa siku mbili unawasiliana na mtoto, au mwezi unawasiliana na mtoto, au wiki unawasiliana na mtoto. Vipi yani? Yapo mawasiliano yale kwamba baba vipi bwana mzee inakuaje bwana? Yapo? Au kwa sababu yuko Yanga kule haina hiyo tena?
Ili swali mtafuteni mwenyewe, mumuulize kwamba kwa nini hatukuoni karibu na mzazi wako. Sawa. Kwa nini hatukuoni karibu na mzazi wako? Wewe huna baba? Labda atakupa ile jibu. Sababu nikilisema mimi, kama nitalisema mimi, labda atahisi nimemkosea kwamba kwa nini kunitafuta au vipi. Lakini nyinyi mtafuteni, mumuulize, labda atakuwa ana sababu za msingi. Unajua pia umaarufu ni hasara, eh? Umaarufu ni hasara. Aidha umaarufu umempandisha sana akasahau labda huko nyuma, au maake sijui nikisema tayari nitakuwa nimeshaingia in deep kwa swali hili. Mngemtafute mwenyewe, sababu nikisema mimi anaweza akaona sikumtendea labda haki vipi, mtafute, lakini hatuko sawa.
Kabla ya kuenda Yanga hapo nyuma ilikuwaje? Na sasa hivi baada ya kuingia Yanga unaona kabisa kuna mabadiliko. Kabla ya kuingia ilikuwaje?
Kabla ya kwenda Yanga tulikuwa tuna mawasiliano sawa, lakini baada ya kwenda Yanga ndio maana nasema labda ana chuki za mimi, labda kutokufurahia maendeleo ya, labda anahisi nachukia kwa maendeleo ya Yanga au vipi, au labda umaarufu. Najua pia umaarufu, ndo narudia tena, umaarufu ni faida na umaarufu ni hasara. Ila Mimi kutokuonana na mwanangu Ali kila wakati sijisikii vibaya, kwa sababu ningekuwa labda ndaziki kwamba kaniacha na njaa, ningesema hapo ndio. Ingekuwa na yeye labda anaziki kwamba simtafuti mwanangu, labda sijui anakula nini, ningesema ndio. Lakini kwa kuwa bado natafuta, basi mwache kwanza pambane na maisha.